Bwana, tayari Simba Sports Club tushafika hapa nje ya uwanja wa CCM Liti na kila mmoja akitamani kwenda kuona kile ambacho kinakwenda kutokea ndani ya dakika 90. Lakini mashabiki wa mnyama Simba Sports Club, wazee wa ubaya ubwela, pumzi ya moto, tayari wapo wa kutosha hapa na kila mmoja kwenda kuona pointi tatu namna gani tunazipata katika uwanja huu wa ugenini dhidi ya Singida Black Stars. Tusikie hisia za baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja na nini ambacho wanazungumza. Kaka, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mbona poza ndugu yangu?
Ah, sijapoza kwa sababu nina uhakika wa ushindi bro.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Abduli, natokea Mtinko, Singida.
Singida. Kutoka hapo ulipopasema mpaka hapa ni umbali gani?
Ni umbali wa kilomita zaidi ya 42.
Sawa, hebu tueleze, umekuja uwanjani mwenyewe au na nani? Na sio mbao ukawatambulisha kama umekuja na watu.
Nimekuja nyumbani na familia nzima ya kwangu.
Uwanjani na nani?
Familia nzima ya kwangu.
Na nani?
Niko na mama.
Mama, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Mzima.
Mimi mzima sana.
Angalia pale mbele mama. Unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Hadija Kisuda.
Hadija Kisuda, huyu mwanao.
Ndiyo, huyu mwanangu wa pili.
Ndo kalisi Simba nini kwako mama?
Huyu amefuata nyayo.
Aya, mara nyao zako. Kwanza mama, hongera, umependeza.
Asante. Lazima nipendeze.
Una track, lazima upendeze. Una tracksuit, una jezi.
Mnyama huwa hachukizi hata siku moja. Yes.
Ni ubaya ubwela tu.
Baya ubwela.
Kwa mdogo huyo kwambia Simba eh?
Simba kabisa.
Simba tangu unamlea Simba.
Tangu namlea tangu mdogo Simba.
Kwa hiyo umekuja na yeye, hata umekuja na mwingine.
Nimekuja na mjukuu.
Na mjukuu. Mambo mzima.
Poa, mzima.
Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Umefurahi?
Nimefurahi.
Simba inakupa raha eh?
Inanipa raha sana.
Bibi amekulishisha timu nzuri eh?
Ndiyo, sana.
Inakufurahisha. Na yeye mwingine anakuja naye?
Hawa babubu sasa.
Sasa hawa vijana wetu ni wanaopenda Simba sana, lakini hawaongei.
Wanaipenda Simba lakini hawana uwezo wa kuongea.
Anaweza kuongea. Sawa sana, sio mbaya. Bwana ndugu yangu, kila laheri bwana.
Bana, nafurahi kukuona Singida. Karibu sana, karibu sana nyumbani.
Asante sana ndugu yangu. Mama, nikuhakikishie leo furaha utaipata.
Nina matumaini makubwa sana.
Unatamani kumuona nani?
Nimekuja hapa najua kwamba tunashinda kabisa kabisa.
Acha mama. Unatamani kumuona nani?
Wote wakiwemo Kibu.
Wote. Kibu Dennis yupo leo Kibu mama.
Ndio. Ndio, asante.
Haya, kila laheri mama. Haya, asante, safari njema. Bwana, tumetoka kusikia familia moja ya kaka akiwa na wazazi, mzazi wake, lakini pia na familia ya ndugu zake wengine. Tumsikie Mzee Gelaa, mambo vipi?
Asema poa, asemaje?
Kwa vizuri, tuangalie mbele pale.
Shwari.
Bwana, safari ya Dar mpaka Singida au ulikuwepo hapa?
Hapana, nimeingia leo asubuhi.
Leo asubuhi. Hebu tuambie kwa namna ambavyo timu umeiona msimu huu, jambo gani ambalo unahisi inaenda kutokea ndani?
Kwanza kuna tofauti kubwa sana kati ya Singida Black Stars na Simba.
Ndio.
Ni vitu level tofauti kabisa. Chana haya maneno sijui oh wazuri sijui nini, lakini tukiamua kuchukua cup hatuwezi kuweka cup moja Singida na Simba.
Ndio.
Simba ni big far.
Ndio.
Timu jamani, timu namba 6 kwa ubora Afrika na Singida Black Stars. Singida hawa ambao hata ukichukua nafasi 100 Afrika hutawapata.